Shalom watu wa Mungu, Mungu awabariki sana. Kipekee nianze na utambulisho. Naitwa Prophet Frank Philemon, mwenyekiti wa kanda ya Kaskazini, na leo tumejipanga kwa ajili ya kuja na tayari tuko barabarani namna ya kuja Dodoma, lakini sijatembea mwenyewe hapa, niko na viongozi mbalimbali hapa pia na wanachama. Hii ni kanda ya Kaskazini. Hii ni nini? Hii ni nini jamani?
Kanda ya Kaskazini.
Na sio kwamba hii ni utangulizi. Wote tumeshaangaliaga movie. Kwenye movie wakati movie kabla movie haijaendelea, huwa kuna utanguliza, kuna trailer inayotangulia pale mbele. Sasa unapoona hapa hivi hapa, hii ni trailer. Bado movie kamili. Nikimaanisha nini? Kuna watu ambao tayari wamesha tangulia Dodoma, kuna wengine wako njiani na kuna wengine usiku wa leo wataingia kutoka kanda kaskazini. Kwa hiyo mimi ni mwenyekiti wa kanda kaskazini, Nabii Frank Philemon, Mheshimiwa Rais wa Baraza la Kitume na Kinabii Tanzania. Niwahakikishia kwamba tuko tayari na tuko barabarani hapa, tuko tunakuja. Hapa tuko maeneo ya Arusha, muda sio mrefu tutaungana na watu wa hapo Manyara, lakini pia kuna tayari watu wametoka Arusha wameshatangulia, na kuna wengine ndo wanatoka jioni kuja, na kuna wengine wanatoka Moshi kuja. Kwa hiyo tuko tayari kwa ajili ya kikao hichi kizito tunachokiendea, na itakuwa hivya sana, itakuwa yenye nguvu sana. Na sipo mwenyewe hapa, mimi ni mwenyekiti wa kanda kaskazini, lakini nimepatana na jopo langu akiwemo msaidizi wangu. Msaidizi, kabla sienda kwa watu wa Arusha, karibu sana, karibu sana.
Kwa majina ni Apostle Daniel Komanya, makamu mwenyekiti kanda kaskazini.
Ndio.
Ninaye niko hapa na kiongozi wangu. Jambo ni moja, kwa pamoja tunakuja Dodoma kukomesha ubishi. Rais wote kanda kaskazini tuko nyuma yako. La Mungu lazima litokee.
Amen.
Amen.
Shalom, shalom watu wa Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake ya kutupa pia kwa ajili ya kuelekea kwenye mkutano wetu mzuri kabisa, mkutano mkuu. Na tunajua kwamba mkutano mkuu unabeba mambo yote yanayohusiana na chombo hicho. Kwa hiyo tunapokwenda, tunaposema kwamba tunaenda kukomesha ubishi, yani ina maana maswali yote, chochote kilichokuwa kwamba kijakaa sawa, basi mkutano mkuu ndio mahali tunatengenezea mambo. Kwa hiyo tuko njiani tunakuja. Nipende kumtia moyo rais wetu na viongozi wote ambao tayari wako kwenye mchakato huu kwamba tunakuja kwa nguvu ile ile, mitume na manabii, nguvu kubwa.
Dodoma tunakuja. Mheshimiwa Rais, ili ni jeshi lako, tuko na mwenyekiti wa kanda, usiogope. Dodoma tunakuja, tumejipanga kama Manyara. Upande wa Simanjiro tuko hapa, wenzetu wengine wa Katesh, Hanang tunawakuta Babati pale. Timu kubwa kutoka Manyara inakuja, mwenyekiti wa kanda.
Asante sana. Tunamtaarifu rais kwamba tuko tayari kama hivi anavyotuona jopo letu, tunakuja kwenye mkutano mkuu. Na kuna watu wengine tutakutana nao Babati. Hii ni baadhi ya watu, lakini kuna wengi tunakutana nao huko Babati kwa ajili ya kuja kwenye mkutano mkuu. Tutarajie mafanikio, kwa sababu tunapoenda kukutana ni kukomesha ubishi, ili ubishi uishe, mafanikio yaonekane.
Amen. Ekipuo airing entangar. Ekipuo airing entangar.
Hebu tupe tafsiri, umetupeleka Israel. Usikinamize sana.
Ekipuo airing entangar, maana yake tunaenda kumaliza ubishi.
Tunakumaliza ubishi.
Entangar kipuo airing. Entangar kipuo airing nielewa ajo eradeuto ninche Irmaasai. Namaanisha kwamba tunaenda kumaliza ubishi na Wamasai wako mbele. Hatuchingi tena wanyama, tunawachunga roho za watu. Amen.
Amen. Amen. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kwa unyenyekevu mkubwa, mimi mwenyekiti wa kanda kaskazini, ni kweli nimekuwa busy sana na majukumu, nisamee bure, lakini safari hii najitahidi kwa kadri ya uwezo wangu ambavyo Mungu alivyonipa neema kuhakikisha kwamba sintakuangusha. Mheshimiwa Rais Joshua, najua ya kwamba ulali kwa unapambana kwa ajili ya baraza hili hapa. Wakati mwingine naangalia ni kanda tu mimi imenizunguka, lakini kuna muda mpaka nachoka. Najiuliza, je, wewe ambao umeshika chombo kwa ajili ya taifa lolote la Tanzania? Kwa kweli mimi ninachoweza kusema neno moja tu, Mungu akutie nguvu sana. Una moyo mkuu, una moyo mkuu, na kama Usingekuwa umechaguliwa wewe katika wakati huu hapa, ili baraza lingesha kufa siku nyingi na tungesha sahau, na hizi harakati zisingeendelea, zingeshaishia njiani siku nyingi sana. Tuko pamoja nawe Mheshimiwa Rais, Mungu akubariki sana wewe na jopo lako hapo nyuma. Tuko njiani tunakuja, na muda sio mrefu tutafika Dodoma. Shalom, nakupenda sana, tunakupenda sana. Tunakupenda. Tunakupenda. Mheshimiwa Rais Joshua, tunakupenda. Ubarikiwe sana na tuko
pamoja na
wewe.
Nguvu kubwa
la kila mahali.
Nguvu kubwa Kukomesha
kila mahali.
ubishi.
Kukomesha Kanda ya kaskazini juu.
ubishi.
Amen. Shalom.